Yes, hii ni siku nyingine na huu ni wakati mwingine kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, yani 255 hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia Kamera ya Mwandishi tunahakikisha tunazimulika zile taarifa za ndani na kuzifikisha hapo katika smartphone yako ama katika hicho kifaa ambacho unatumia kwa ajili ya kuweza kutufuatilia sisi Kamera ya Mwandishi. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili tuweze kwenda pamoja na uweze kupata taarifa zetu. Yes, leo tuko pale Young Africans ambapo leo bwana tunakuletea ile siri ya ubora wa Aziz Ki msimu huu wa mwaka 2023. Design kama mtu mzima wa kuitwa Gamondi anazidi kumnoa mtu mzima wa kuitwa Aziz Ki, na sasa tunataka kukuletea ile siri. Je, ni siri gani ambayo imejificha hadi sasa hivi Aziz Ki anazidi kufanya mabalaa matupu ndani ya Young Africans? Nitegee sikio lako kwa uzuri, nisikilize vizuri ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Kiwango anachokionyesha kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki kinatajwa kusababishwa na aina ya uchezaji wa sasa wa timu pamoja na uhuru anaopewa uwanjani na kocha Angel Miguel Gamondi. Sasa msimu huu bwana umeanza vizuri kwa Aziz Ki ambaye licha ya msimu uliopita kufunga mabao 10 ya ligi kuu, lakini hakuonekana kama mchezaji mwenye ubora katika mechi mfululizo za mashindano yote. Lakini msimu huu umekuwa na mabadiliko makubwa kwa nyota huyo wa kimataifa wa kutoka kule chini Burkina Faso ambaye ameshafunga katika mashindano ya aina tatu tofauti ndani ya mechi 5. Yanga bwana imecheza ngao ya jamii mechi 2 dhidi ya Azam FC na Simba Sports, huku Aziz Ki akifunga dhidi ya matajiri wa Chamazi kwenye ushindi wa mabao 2-0, huku mechi ya Simba Sports ikimalizika kwa suluhu na kuamuliwa sasa kwa mikwaju ya penalty. Lakini katika mechi hizo Aziz Ki alikuwa anaingia akitokea bench, lakini kwenye mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asas, kocha wa Yanga Gamondi aliamua kumwanzisha na kufunga bao la kuongoza katika ushindi wa magoli 2-0, lingine lilifungwa na Kennedy Musonda. Kocha huyo bwana aliendelea kumwamini hata kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya KMC juzi kwenye uwanja wa Azam Complex, na nyota huyo wa zamani wa asecmimosa aliendeleza ubora kwa kuwafunga bao 1 katika ushindi wa mabao 5-0. Hofu ya wengi msimu huu juu ya Aziz Ki ilikuwa baada ya kusajiliwa kwa Pacome Zouzoua ambaye naye kwa asili anacheza nyuma ya mshambuliaji wa kati, yani namba 10. Lakini kwa mshangao zaidi Gamondi aliwaanzisha wote wawili. Akionekana kucheza kama winga wa kushoto, Aziz Ki alikuwa akiwazungumza Zouzoua na winga wenzake, akizungumza na huyo Zouzoua na winga wenzake Jesus Moloko, akionyesha jinsi gani ubora wake umeimarika katika kuiwezesha ama kuichezesha Yanga. Sasa tofauti na msimu uliopita, mchezaji huyo bwana anayetumia mguu wa kushoto anaonekana kuanza kukabia juu, huku pia akichangia kwa kasi kikubwa kusaka mabao katika kila shambulizi la Young Africans msimu huu. Lakini ubora wa kipa wa KMC Wilbol Maseke ulipunguza idadi ya mabao ya Aziz Ki kwenye mchezo wa juzi, kwani shuti lake la dakika ya 11 na lile la adhabu ndogo kipindi cha pili ni miongoni mwa kazi nzuri za nyota huyo uwanjani.
Akizungumzia mchezaji huyo na maendeleo yake, Gamondi alisema anapenda kutoa nafasi kwa kila mchezaji kumwonyesha alichonacho kabla hajaamua vinginevyo. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Wakati tunaanza kambi, Aziz Ki alikuwa miongoni mwa wachezaji waliochelewa kurudi. Nikapata nafasi ya kuwaona wote kabla ya mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, nikawaona tena kwenye ngao ya jamii. Hivyo nikipanga mchezaji kwa sasa inatokana na kile ambacho tunafanya mazoezini. Nafurahi kuona kila mchezaji ananipa kile ambacho nakitarajia. Ukiachana na makosa machache, alisema kocha huyo raia wa Argentina. Mwisho wa kumnukuu. Sasa mshambuliaji wa zamani Tanzania Prisons na Young Africans Harry Morris ambaye huyu ni Harry Morris ambaye alisema anamuona Aziz Ki akizidi kuwa bora msimu huu kwa sababu ameachwa acheze akiwa huru. Morris alisema nyota huyo anavyocheza ni tofauti na msimu uliopita, kwani alikuwa anatakiwa achezeshe timu wakati huo huo akabe. Hivyo kuna uwezekano mkubwa chini ya Gamondi nyota yake ikang'aa zaidi. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema, nami nakunukulia kama ifuatavyo. Hata kule asecmimosa alionekana bora kwa sababu alikuwa huru. Sasa kwenye kutembea na mpira, nadhani kocha ameona kitu kwa Aziz Ki, ndiyo maana amemwachia awe huru. Alisema hayo Morris. Mwisho wa kumnukuu. Lakini mshambuliaji wa zamani Moro United na Ashanti Benedict Ngasa alisema msimu huu Aziz Ki anaweza kuwa tegemeo kwa sababu Gamondi amempa uhuru wa kufanya chochote katika kusaidia timu. Ngasa bwana alisema katika timu yoyote haiwezekani wachezaji wote wakabe. Lazima kuwe na mmoja ambaye atakuwa huru kuangalia wapi mpira unatakiwa kwenda na kwa wakati gani. Sasa nikimnukuu anasema kwamba, na nukuu, nadhani kuna muda mazingira ndiyo yalikuwa yanamtesa Aziz Ki hasa katika msimu uliopita. Upande wa uchezaji siku zote ni mzuri, lakini kwa msimu huu sasa ule uzuri wake ambao uliofanya Yanga imsajili ndiyo unaonekana, alisema Ngasa. Mwisho wa kunukuu. Yes, Aziz Ki alisajiliwa na Young Africans msimu uliopita akitokea asecmimosa ya Ivory Coast kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia miamba hiyo ya Jangwani. Yes, hiyo ndo habari ambayo tumekumulikia siku hii ya leo kuhusiana na ile siri. Unajua siri wewe? Hiyo ni ile siri ya ubora wa Aziz Ki msimu huu wa mwaka 2023. Design kama ameanza vizuri na ameanza kwa kasi ya hali ya juu, anazidi kupeleka moto na kuhakikisha kwamba anaitengenezea timu yake ya Young Africans ushindi ama kuiweka katika hatua nzuri. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa hadi kufikia hapa bwana, mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwa heri.